Baba Levo, hali ya Platnumz si mbaya sana.
Naam. Yeah. Nashukuru. Yeah.
Tumewekea drip.
Ndio.
Hiyo drip ni ya dawa kama nesi umeona alivyokuwa anafanya hapo.
Sawa.
Kwa hiyo nahisi tunaweza tukategemea majibu mazuri.
Sisi tuna fedha nyingi sana, au sio bwana? Ikihitajika huduma yote kwa bei yoyote kwa ajili ya bwana Platnumz apone, mimi niko tayari. Inawezekana natoa mfukoni mwangu, au sio bwana?
Okay.
Yaani kama nikimpoteza bwana Platnumz, mimi nitakuwa nimepoteza mara saba. Zuchu huyu atakuwa amepoteza mara hizi mara mbili. Kampoteza bosi na kampoteza nani? Kampoteza mchumba.
Mchumba, okay.
Lakini mimi nitakuwa nimepoteza mara nyingi, nitakuwa nimepoteza mchumba wangu. Samahani, huyu sio mchumba. Unajua labda najisahau, au sio bwana? Kwa misaada anaonisaidia hadi namuita mchumba muda mwingine. Nitakuwa nimempoteza bosi.
Okay.
Sawa? Nimepoteza baba, nimepoteza mama, nimepoteza faraja yangu kwenye maisha yangu. Au sio bwana? Ya kwa lolote ambalo litahitajika mtu cheki. Na ikitokea kuna sindano ambazo zinahitajika za kumchoma, utaona bwana Platnumz ataumia. Nichome mimi ndugu yangu.
Sasa hapo Baba Levo utakuwa unachokifanya kwamba dawa itakuwa haingii kwa Bwana Platnumz, itakuwa inaingia kwako.
Ndugu yangu mimi Platnumz akiumia nimeumia mimi. Yeah, kwa kama ni fedha zipo za kutosha sio mbaya.
Okay.
Kwa mfano ukitazama hii cheni. Hii cheni, shika uangalie, shika uone. Yaani madini halisi. Hii hapa ni kama ambao anao Davido, wanazo wachache nao Davido, anayo Chris Brown, anayo na Ronaldo pia anayo kama hii hapa, au sio bwana? Kwa ni cheni yenye thamani. Hii hapa ni kama ile aliyonipatia, mimi nataka niuze. Nataka niuze nijilie hela zangu. Nile mafao mapema. Au sio bwana? Ya, kwa kama ni swala la gharama msijali.
Okay.
Mimi Bwana Platnumz alivyoumwa nilishikwa kwanza na tumbo la kuhara. Nimehalisha dakika kama 5 nahalisha bila kupumzika. Ni kwa sababu kuumwa kwake ni kuumwa kwangu. Au sio bwana?
Okay, ndio, ndio.
Ya. Kwa hiyo nimeshikwa na tumbo la mhalo, nikasema mimi nitaishi maisha gani? Nitakuwa mgeni wa nani?
Ni kweli.
Kila ndege atanicheka kwa kiasi gani? Maadui wote ambao niliwasema watanicheka kwa kiasi gani? Kwa kina Adamu mchovu nitaendaje? Unajua Adamu nilishaga mtukana. Nikamwambia mwambwamwe, mimi kuja kukanyaga mjengoni hamnipati na naishi vizuri.
Sasa basi usijali. Ngoja sisi tuni.
Lakini ndugu yangu. Lakini ndugu yangu umesoma.
Nimesoma.
Sasa mbona kuna muda moyo ulikuwa unautafuta huko ndugu yangu?
Hiyo kisayansi tunaita identical phase, kwamba moyo kuna muda mwingine unaweza ukawa haupigi kushoto na kupiga ukawa unasikilizia kwenye kulia, au labda ukawa unapiga kwenye tumbo, au muda mwingine mgongoni, kwa sababu moyo una mtindo wa kuhamahama kutokana na sequence ya mgonjwa.
Yeah. Labda hapo sasa ndo nakuelewa, maana mimi kidogo nimezunguka nchi mbalimbali ila hayo nilikuwa sijayapata.
Okay.
Mimi nimeenda Qatar, nimeenda Dubai, nimeenda Istanbul, sehemu mbalimbali ya. Siwezi kusema zote kwa sababu tupo na mgonjwa, tuna masikitiko.
Kweli.
Ya, kwa sio mbaya.
Sasa hapa nilikuwa na maswali kidogo na Bwana Platnumz. Ngoja nikae hapa hivi. Nilikuwa na maswali mawili matatu ya kumhoji Bwana Platnumz.
Maswali unaweza kuuliza, lakini kwa sababu hawezi akajibu, kuna utandawazi.
Okay.
Tunaomba utandawazi. Kwa maswali yote atajibiwa humu.
Hapo.
Ya, hii inaitwa WCB machine.
Kwa hiyo hichi kidude kitakuwa kinajibu chenyewe.
Ya, anakuwa anajibu yeye mwenyewe ya.
Sawa sawa. Platnumz. Vipi kidonda kinaendeleaje?
Kile kidonda changu cha roho bado kinanitia tabu.
Utapona, utapona. Sasa na sehemu gani ya mwili bado inauma, yani sehemu gani bado ina maumivu?
Moyo wangu ti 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 unakimbia.
Ndugu yangu, sasa hayo maumivu tunayafanyaje?
Maumivu yangu yajapata dawa.
Sikiliza, usijali, tutakupatia vidonge hapa.
Oh, maumivu yangu yawezi kupona kwa vidonge.
Kwa nini?
Panaponichoma kipapasa siponi.
Nasibu, vipi baba? Mbona unashika roho tena? Kuna nini?
Ile roho yangu
Hiyo roho yako imefanyaje?
Dondoka ibeba.
Usijali bwana, utapona. Sawa baba Platnumz. Sasa Baba Levo, miwani yako umesahau kuvaa halafu. Mimi ngoja niwapishe kidogo, nitarudi.
Sio mbaya, sio mbaya ule niola. Uzuri nimesikia kwamba kuna chakula hapa hapa hospitali mnagawa. Kwa kama utafika muda kukileta, leta nikipokee mimi kwa ajili ya Baba Platnumz.
Okay, sawa.
Kwa sio mbaya, karibu tena.
Hamna shida. Haya.
Bwana kumbe kweli. Nilikuwa siamini shemu size. Baba Levo Pro Max. Bwana vipi?
Asafi bwana promoter wa show za ndani na nchi za nje. Karibu ndo kama hali unavyoiona hapa. Ndugu yetu alikuwa yuko sawa kabisa, yuko sawa. Ghafla ikatokea hii hali.
Bwana mbona nguvu zimeniishia. Maana ndo ametuzidi sako.
Nadhani kwamba ni swala la uchawi. Kwa swala la uchawi na uganga.
Anaongea lakini.
Anaweza, tuna mashine yetu hapa kwa ajili ya kuongelea kwa sababu yeye haongei. Hali sio nzuri.
Yaani kia Mungu na hamu kweli kumsikia Simba. Na hamu kumsikia kwa sababu naona anapagawa, ni pesa nyingi, pesa nyingi, show pesa nyingi, Mondi, pesa nyingi.
Wewe unasikitika hivyo? Mimi ada ya watoto hapa nilikuwa nategemea hapa hapa. Wewe vinakuma, nyinyi mna sehemu nyingi za kupata hela. Mimi ni hapa.
Sasa Chibu tunafanyaje ndugu yangu? Na advance tushakula kama mimi ndo nishakula. Yaani hapo karibia hata milioni 5 nishakula. Tunafanyaje Chibu?
Ndugu yangu, yaani kama umeshakula hela za watu ni kuzirudisha, hamna namna, kwa sababu atapigaje show mtu huko hivi. Ndio maana naambia mapromota, ukipata hela tunza kwanza, huwezi kujua kitatokea kitu gani. Sasa ndugu yangu umekula hela ambazo zitakutokea pwani. Haya mambo alimkutaga alikuwa kwa majani amewakuta sana. Unakula hela za watu, mtu hujajua hali yake.
Yaani sio tatizo, sio kula hela, tatizo show za Mondi Chibu ni uhakika. Kwa mimi nilikuwa najua ni uhakika, ndio maana ile hela nikaitia kwenye kodi. Zuchu, kwa tunafanyaje sasa?
Chozi dibwi dibwi nachanganyikiwa.
Basi jikaze usilie mpenzi.
Mabigi haya. Kwa show ipo hamna? Unawaza tena? Baba, huu sio muda wa kuwaza. Ila watu tushakula show kesho kutwa Chibu.
Maneno yako nafanya nakosa raha na mawazo.
Ah, niambie tunafanyaje hapo ndugu yangu?
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo.
Oh, baba, utakufa. Ufanye utani.
Moyo wangu mwarobaini mchungu ukiuziwa.
Baba, turudishe tu hela za watu, turudishe tu hela za watu.
Natamani nikupe ila sina.
Wewe ni mwewe ndugu yangu, hela ishawahi kurudi. Kiendacho kwa mganga hakirudi. Ile hela mbili ilishakatiwa kiasi changu, salamu ashakuwa kiasi chake, tayari ashatumiwa. Kila mtu ashapata hela kiasi chake. Kwa ndugu yangu, kama unarudisha, wewe rudisha za kwako, ila za kwangu siwezi kuweka wanangwa. Au sio? Mwambwa.
Utauponza. Eti Zuchu. Hela imepoa juzi leo mshamaliza?
Nisamehe.
Mondi, kwa nini tumsamehe?
Yani lawama nikae kimya nisiongee.
Ndugu yangu, mambo yashakuwa mambo.
Au sio bwana? Wewe kama umekula hela za watu, ndio muda wa kwamba zikutoke puani. Ndio mjue kwamba wasanii tunafanya kazi kubwa, hela mnakula za bure muda mwingine, au sio bwana? Haya tatizo isha kwamba tatizo. Unaangalia akapige show, akapige show. Ndugu yangu, umekuwa mwehu. Wewe unalijuaje kwa wewe?
Yaani wewe Baba Levo, yaani mimi wewe unaniuzi, ujue mimi Baba Levo, ujue mimi unaniuzi utakuja alafu Baba Levo mimi ujue Baba Levo.
Ndugu yangu, mimi nimechanja.
Baba Levo.
Nimechanja hizi sindano hazishiki kwangu.
Mimi milioni 5, milioni 5 sijui naitoa wapi? Mimi najua show uhakika sasa. Wewe bwana tutawasiliana.
Wewe unaongea hizo. Mimi Mbeya nilikulaga milioni 10 na nikaacha show.
Bwana tutawasiliana Mondi.
Milioni 10 na nikaacha show. Huyo alimwewe hawajuagi.
Utauponza Baba Levo, utauponza.
Acha niupoze kwa ajili hapana. Nitaupoza sana tu. Hawa ni wewe wanapiga piga kelele. Wanajua kwamba show ni kitu cha rahisi. Na hizi show ni kama kwenda tu sijui tuseme kanisani kuimba. Pale kuna watu ni wehu, watu wameweka hela zao, wanaweza kuponda machupa ukafa.